Au nyundo.
FM mode.
Eh bwana. Oa mko fresh? Mzee wa utopolo Maxi Day.
Oi, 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 oi. Sinaona tulivyo ulamba leo, leo ni fulu kuchomekea tu namna hii. Ni fulu kuulamba, maana unajua huku Yanga huku ni fulu kuulamba tu kama unavyoona tunaendelea ku bang bang. Yaani uanzishaji kuanzia mzee wa kutetema, mzee wa kujaza, mzee wa kulamba, yani mambo yote yanaanzishwa huku Yanga. Wale simbilisi wanashindwa hata waanzishe kitu gani, maana sasa hivi huku fulu burudani kama unavyoona, yani kila mwananchi leo unamuona kachomekea, yani awe kazini, awe mtaani, awe barabarani, awe dereva, awe konda, yani leo ni fulu kuulamba leo. Na kuulamba sio unaulamba tu afu na timu mbovu, lazima ulambe na ukiwa na timu bora. Si unaona sasa hivi tunavyogonga sasa hivi tunarudi huku mtaani tunatamba tu. Unaona wale wengine, unaona wanaongoza ligi huku wakiangalia Yanga anakuja kwa kasi ajabu kwenye ligi, wanaamua sasa kwenye msimamo wa ligi wanaamua kujiposti mara mwisho mwisho, maana anajua kabisa siku ya Jumanne wanadunyuliwa mbali kule. Kwa hiyo nafasi yao inajulikana ya tatu ya nne huko. Ukija huko kwenye michuano ya kimataifa mwingine kashaanza kupigika jana hapa. Kwa hiyo yeye mwenyewe yule Simbilisi naye mwenyewe akija hapa naye anachapika, najua bye bye. Kwa hiyo wataniacha mimi naendelea kuchomekea kwenye mechi za kimataifa tena, ikiwezekana robo finali, nusu finali, finali, kombe lenyewe. I'm coming Tanzania hilo hapa, unaona bana. Kwa hiyo ndio maana nakwambia sisi tunaendelea kutamba tu, ila ni na washauri wakipata mateso wahamie huku. Tena kuhamia kwenyewe hahitaji hata ushauri. Wewe nunua tu pale, nenda kwenye maduka ya GSM pale, ingia pale, chukua bling bling kama hizi, tinga, unaona bana. Hata kama babako anapenda miguu ya ajabu ajabu, mwambie baba, napenda vitu vizuri, unataka niendelee kutabika? Hebu angalia Fei Toto tangia amekwenda Azam kule, unaona anazidi kukonda tu. Angalia Bangala tangia amezidi kunyonyoka tu. Ni jinsi gani amekwenda kwenye timu mbovu, kwa sababu unakwenda kwenye timu ambayo unaona wauza juisi, wafunga madishi. Why? Ngoja tuendelee kula bata bwana. Hebu wale watoto wa Mudi sasa hivi mpaka sasa hivi mtaani huko kumetulia, yani wamesanda, wamekaa kimya, hawachongi tena. Tunaona KMC sisi unajua maana wale lazima watulie, kwa sababu na pira lao la chupili chupili kutoka kule Tanga lazima watulie, kwa sababu wanajua kabisa kuna mtu alichonga chonga katikati hapa alisema kwamba tunaomba mechi ya kwanza tukutane na mabingwa wa nchi. KMC unaona kilichomkuta ndani, nimemuamba yule, naambia mpaka hana hamu hata kidogo, hata chembe. Kwa hiyo lile domo lile sidhani kama atakuja kulirudia tena. Kwa hiyo tunamsubiria mwingine mwenye kuchonga chonga naye tuje tumuambe. Kwa hiyo huyu sasa, huyu kule nilivyomgaragaza zile mbili kule kwao Djibouti kule. Kwa hiyo naona kashatulia. Sasa nikiangalia hata press ya jana juzi, naona kidogo wanaongea kwamba jamani tusichonge sana, maana wanakwambia domo la ponza kichwa. Kwa hiyo tusiongee sana, tukiongea sana tutakwenda kuambwa huko. Kwa hiyo sasa kwa sababu amekuja kimya kimya, kwa hiyo tutampiga kipigo cha kimya kimya. Kama atakuwa analia kimoyo moyo atajua mwenyewe. Ila tano zinamuhusu. Hiyo ni wajibu kabisa. Tano zinamuhusu. Hizi ni salamu kuelekea mechi ya Jumanne. Tunataka tukalishushe jitu kwenye msimamo wa ligi. Nasikia linapiga kelele na linajaribu kuposti mara ya mwisho mwisho. Kwa hiyo sasa linajua kabisa leo napeleka tena salamu. Kwa hiyo lipige zile selfie za mwisho mwisho zile. Yaani leo Jumapili, leo Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne tukija tunakaa wenye nafasi yetu. Hapo naambia wewe Simbilisi nafasi yako ni kipimbiga, nenda kakae huko. Ile level ya kukaa Yanga sio watoto wa Mudi. Kwa hiyo acha tuendelee kula bata, tunaendelea kula mtoli, tunaendelea kufukua. Yaani huu ni mtoli tu, nyama bado. Hapa nyama bado hapa. Hapa huu ni mtoli tu, bado unaendelea kujidonyoa zile ule mtoli ule. Nyama zenyewe bado. Ndio maana nakwambia bata ubatani.
Mzee wa utopolo. Vipi sasa tangu lini wasema Faisal akifunga wakuje huu hajawahi kufunga? Vipi ulimroga?
Hamna. Unajua nini ndugu yangu? Unajua huwezi kutoka kwenye chuo. Yaani unatoka form 4 alafu unakuwa la kwanza. Huwezi kuwa na akili, lazima uwe mpumbumbu. Kwa sababu hata ukiangalia watoto wa Mudi, si unaona amemrudisha Konde Boy. Je, Konde Boy mpaka sasa hivi niambie ana goli ngapi mpaka sasa hivi? Sana sana unakuta dakika 60 zenyewe afiki wamemgudulia mbali nje out kule. Chama mwenyewe papatu papatu, Onana mwenyewe papatu papatu. Kwa ndo maana Faisal nikwambia aliondoka kwa dharau na sisi tunamletea dharau. Na hayo sio maneno yetu. Hayo makofi ya Mwenyezi Mungu anampiga kwa sababu ulikuwa unakula vizuri, unakula bata batani, unauchomekea, unaulamba kama mimi, unaona bana. Alafu unakuja unaleta dharau yetu, unasema unalishwa sukari. Sasa tuseme kwamba kaacha sukari kaenda kula chumvi kule. Sasa mimi nawashauri na mwenzee yule Bangala yule, ikiwezekana Bakhresa kuanzia sasa hivi wale wachezaji wote mpaka sasa hivi wanamtia hasara. Sasa ili aweze kurudisha pesa zake, yule Faisal kuanzia kesho ambebeshe deli la juisi auze mtaani. Yule Bangala yule na yeye apewe spana katengeneze madishi.
Mtaani huko mtaani madishi yameyumba huko. Kwa pesa pana enda katengeneza madishi. Hawana kazi yoyote. Hebu angalia. Ye dakika sijui ilikuwa sijui 80 na ngapi, aliokoa timu yake anapewa penalti, unaambiwa kaangua nazi hivi. Sijui nazi, sijui mipapai, sijui kaangua. Kwa Faisali nilisema Faisali yule.
Faisali penalti alifunga lakini.
Nimesema hivi bwana, kulikuwa kuna dakika kama ya ngapi yeye na golikipa, achana na penalti. Mamipira yale ambayo yashapitwa na wakati, mapira maokoto ya nini yale? Maisha ni kombolela butoa okoe wenzio, hiyo sio mipira. Nakwambia kulikuwa kama dakika 80 na hivi. Unaona itakuwa iokoe timu yake. Yeye na golikipa unaambia kaangua nazi kule, sio kaangua maparachichi. Nimekwambia Faisali nilisema akifika mpaka dirisha dogo hili bado anacheza Azamu. Niite wu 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 pale.
Wanasema penati hata nyinyi mlikosa Tanga.
Bwana, kwanza si Yanga waga tupigage penalti bwana. Hebu ifuatilie Yanga tangia ilivyoanzishwa mwaka 1935 bwana. Sisi kwenye penalti waga tunajua mapira meokota. Sisi tunataka blockbuster. Mapira ya Ntenge maisha ni kombolela butoa kwa wenzio. Sisi sio level zetu. Sisi unaona mipira kama ile tuliomgalagaza KMC. Sisi mipira yetu kama unaona tulivyomgalagaza Jibuti nyumbani kwake. Blockbuster. Yani hata unavyoshangilia inaleta la mpira kutenga. Butua maisha ni kombolela butoa kwa wenzie. Why? Mimi hiyo sio mipira yangu. Mi level zangu ni katikati ya uwanja himo, kwenye penalty box himo, sijui kwenye kisanduku sijui mwezi mchanga himo. Hayo ndiyo magoli yangu mimi.
Skudu jana amekuja na mke wake, vipi sasa? Ameamua aje na mke wake huko Tanzania.
Bale, mchezaji yoyote anakwambia akishapata namba au akishaona yupo kwenye timu ya wananchi, huwaga anahamisha kuanzia baba, mama, familia, babu, anakwambia mimi Tanzania nimeshafika, niende wapi? Wa Tanzania. Na ndio maana hata nani yule uliona posta aloposti nani yule mtoto Tundu yule? Nani yule? Nani yule mtoto Tundu yule nani yule? Nani yule? Morrison. Unaona baada ya kuachwa na Yanga aliposta akamwambia jamani, mimi mwenzenu tayari nilikuwa nimeshajirekebisha, nishajifunza, nisameheni nirudi nyumbani jamani. Lakini wakasema kwa sababu wewe ni tutotundu, nenda akajifunzia huko kwa tutotundu, peleka huko, ndio kilichompoza. Kwa hiyo kila mmoja akija Yanga huwaga anapenda kwamba nihamie hapa hapa. Yaani kuanzia hata tunaona leo tumekuja na mwendo wa kuchomekea. Kwa hiyo sasa kila mmoja unaona mwendo wa kuchomekea huu. Kwa hiyo huyu sasa huyu anatuletea hii style ya kuchomekea. Siku mbili hizi utasikia yupo nani pale kwenye wizara ya uhamiaji kwamba naomba uhamiaji nihamie Tanzania moja kwa moja. Hii ndiyo Yanga ya kimataifa. Wewe unafikiri masponsa wanaotufanya mpaka sisi tuendelee kunesenesa kina Leonard Luzio kina Leonard Likadi. Wewe unafikiri Yanga haina masponsa? Hii ndiyo Yanga, chama kubwa hili ndugu yangu.
Vipi sasa mzee wa utopolo, unaongoza wenzako kuchomekea leo?
Na ndio maana kila anayemwona ambaye hajachomekea, kila mtu anamwambia ndugu yangu, leo ni fulu bata batani, tunaendelea kula mtori, nyama ziko chini. Sasa huwezi kwenda kula mtori wakati hujachomekea, lazima uchomekee. Na ndio maana kila unayemuona leo kaulamba, kaunyuka, kaukung'uta, kauchomekea leo.
Leo umevaa gambuti hili. Hii gambuti hii si ya kwenda shambani.
Sasa unajua imeiva kwa sababu gani?
Sijui.
Hii timu inaitwa Djibouti.